Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Katika maisha kumkumbuka mtu ni kitu cha kawaida sana, na hata kama mtakuwa mmetengana, lakini kuna wakati mtu mwingine anakuwa anakufikiria na anakumbuka moment ambazo mlikuwa nazo. Sasa ukiangalia kwa wapenzi ambao walikuwa wanatamba sana kipindi cha nyuma kidogo, almost 2 years ago, ni kwamba tunaona Tanasha pamoja na Diamond wameweza kuwa mbali kwa muda mrefu, na tunaona kila mtu akiwa anafanya maisha zake pasipo kuingiliana. Japo kuna wakati tuliona Diamond aliweza kuvujisha siri kwamba alikuwa yupo kwenye gari moja na TANASHADONNA Oketch, huku akiwa na play nyimbo, lakini device ambayo ilikuwa inaonyesha pale katika Bluetooth ilikuwa ni device ya simu ya Tanasha, ambapo ilionekana pale ni iPhone of Tanasha. Kwa hiyo tukaona kwamba Diamond kuna kitu ambacho anachoficha, japo alifuta video ile haraka, lakini wadau tukaweza kuinyaka. Lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba ngoma mpya Diamondplatnumz ni kwamba ni ngoma ambayo inafundisha lakini pia inaburudisha. Inafundisha kwamba kuna wakati ambao mtu unakuwa unajisahau kufanya kazi, na pia wakati huo, wakati unatakiwa ufanye kazi, wewe uko busy katika mapenzi, lakini pia unahakikisha kabisa kwamba haufanyi chochote ili tu kuweza kumridhisha mpenzi wako. Lakini hii inaashiria kabisa kwamba Diamond anakumbuka kipindi kile alichokuwa na Tanasha pamoja na hata maex wengine, zungumzia Zari, Hamisa pamoja na Wema Sepetu. Kuna kipande alikiandika Diamond akisema kwamba nikiitazama hii video, hususan kipande hiki, nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekodi, na hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati na utoa sikuuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimisi kusikia nikiimba hivyo. Licha kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reason kadri muda uendavyo nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila niusikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano. Japo ghafla akili timamu unijiaga na kuniambia Simba, focus katika kazi zako mwaya. Hashtag naanzaje. Kwa hapo unaona kabisa kwamba anakiri ye mwenyewe kwa kinywa chake kwamba anakumbuka mbali sana. Anakumbuka mbali wapi? Anakumbuka kipindi kile, unajua wakati anatoka na TANASHADONNA Oketch, tunaona waliweza kupitia changamoto nyingi sana, waliweza kufanya vitu vingi japo changamoto hazikosekani. Na tunaona hata timu Zari nao pia wakaanza kumsema vibaya, wakamsema sana TANASHADONNA kwamba ni mwanamke ambaye hafai kuwa na Diamond, na pia ni mwanamke ambaye kikweli hana sifa. No, yani waliongea mambo mengi sana, lakini ndio hivyo ikawa imetokea, na kwa bahati nzuri akabeba ujauzito, basi mambo yakaenda vizuri. Lakini Diamond ni kama ameweza kumstua kidogo TANASHADONNA Oketch na kuonyesha kabisa kwamba anamkumbuka kwa dhati. Sasa tunaona Tanasha naye pia ameweza kumkumbuka Diamond kwa staili yake kipekee, ambapo ameweza baada ya nyimbo hiyo kuweza kutoka, Tanasha mwenyewe akaweza kuposti clip za video ikimuonyesha yeye akiwa na Naseeb Junior wakiwa wanacheza, wakiwa wanafanya hiki, wakiwa wanafanya hiki. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch alikuwa amemiss sana Naseeb Junior, lakini akaamua sasa kuweza kushare moment alizokuwa na Diamond, lakini pia akaamua kumkumbuka Diamond kwa kuweza kucheza na NJ. NJ anafanana sana na Simba, na tunaona hata huko kwenye page za Instagram tunaona muita like father like son, kwamba kama baba kama mtoto wanafanana mno sana, na hii inaashiria kabisa kwamba hii ni damu ya Simba na haiwezi kupotea, na Diamond hawezi kukaa kimya labda kujisahau, kuweza kumsahau mwanae na kutomjulia hali, labda kumpigia simu. Inasemekana kwamba wanafanya mawasiliano kwa siri sana katika video call, lakini pia wanahakikisha Kabisa kwamba hakuna mtu kuleak mawasiliano yao kwa sababu ni damu ambayo Diamond Platnumz Mama Dangote ameweza kumwambia kabisa kwamba hapa mwanangu usifanye masiara, huyu ni mwanao na pia inabidi umtunze. Kwa hiyo tunaona zile quote za Tanasha au maneno maneno yale anayoandikaga katika upande wa Insta story kama motivation, watu walikuwa na tafsiri kama Tanasha na demandi msaada kutoka kwa Diamond kwa kuandika vile maneno kama alikuwa anataka kumshtua Diamond aweze kumkumbuka japo kwa pesa kidogo ya kuweza kumlisha Naseeb Junior, kumpeleka shule, kufanya hiki, kufanya hiki, kununua nguo, vitu kibao. Lakini hatuja kuona kokote Tanasha akijitokeza waziwazi na kuongea kwamba anahitaji matumizi, japo anatumia mafumbo, lakini ni kama wanawazungusha, anawazungusha watu wasifahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na ndio maana tukaona Mama Dangote, kama unakumbuka vizuri kipindi cha nyuma, Zari alikuwa anamtumia sana video za Tiffah, na akimtumia Mama Dangote, basi Mama Dangote haraka haraka anaongea na Diamond, bwana mtoto inabidi aje. Basi wakapanga safari na Tiffah alikuwa anatamani kuonana na babake, basi wakapanga safari wakatoka South Africa na kuja Tanzania, na tukaona aliweza kumuona baba papa pale, na pia wakaweza kufanya vitu vingi, na pia alikuwa anatamani kukaa zaidi, japo alivyorudi naye pia alilia tena. Kwa hiyo tunaona ni kwamba ni upendo wa dhati. Diamond anapenda sana wanaye na ni kitu ambacho kinamfanya watoto wake wazidi kumpenda zaidi. Kwa hiyo NJ still bado young na pia ni bado mtoto, kwa hiyo katika misha nyingine anakuwa haelewi, lakini Tanasha ameamua kumkumbuka. Hii nyimbo mpya Naanzaje, Diamond amezungumza vitu vingi sana, na ukiangalia kwa vizuri, ukiangalia video mara ya kwanza na mara ya pili, utafahamu kabisa kwamba yale maisha ambayo alikuwa anaishi Diamond pamoja na Tanashadonna Oketch tunaona kama yanarelate katika hii movie ya hii video ya Naanzaje, na kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba Diamond kuna vitu alizo kuvifanya na maex zake, lakini ile mikato ya yule video vixen inarudia tena kusema kwamba ile mikato ndio ilikuwa anaivaa Tanashadonna Oketch, na alikuwa anapenda kuvaa miwani, kikaptura na kitop. Kwa ni kitu ambacho tunaona kabisa ni kama Tanasha ndio yule yule, japo yule dada ni mwingine, lakini amecheza character kama ya Tanasha. Na pia Tanasha akaamua kumkumbuka Diamond kwa sababu tunaona Mama Dangote aposti tena video za NJ Naseeb Junior, japo anatamani zile video, lakini sana NJ nani Tanashadonna Oketch akaamua kuweza kuwakumbusha kwamba NJ yupo na video akaweza kuziweka katika upande wa Insta story. Kwa hiyo all in all ni kwamba wameweza kukumbukana na Diamond mwenyewe ameweza kukiri kwamba anakumbuka mbali sana kipindi hicho anashindwa kurekodi, anashindwa kufanya hiki ili tu aweze kukaa na bebi wake. Wewe yapi maoni yako sana na hili? Na sasa hivi tunaona NJ anaelekea kwenye siku yake ya kuzaliwa ambayo birthday yake itakuwa ni Oktoba 2 mwaka huu, na itafanyika ni siku moja na babake. Kwa hiyo hawa wote wanasherehekea siku moja, baba pamoja na mtoto. Tunaisubiria kwa hamu kuona birthday party kubwa sana, na haijajulikana itafanyikia wapi. Pengine inaweza kafanyika hapa kwa Diamond, pengine inaweza kafanyikia popote pale. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.